Ambapo tunaambiwa siasa za Zanzibar zinakabiliwa na changamoto juma hili kufuatia kitendo cha wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka chama cha Wananchi CUF kutoka nje ya baraza hilo na baadaye makamu wa kwanza wa rais Seif Sharif Hamad kukataliwa kuhudhuria sherehe za kulivunja baraza. Katika hotuba yake ya kulivunja baraza, Dr. Ali Mohamed Shein alizungumzia kwa kina swala hilo na hii ni sehemu ya kauli yake.
Uamuzi wao wa kutoka nje ya baraza haukuzingatia uamuzi wetu wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, uamuzi wao wa kutoka nje haukuzingatia mapenzi tuliyoyajenga baina yetu. Mheshimiwa Spika, uamuzi wao kutoka nje haukuzingatia umoja wetu, mshikamano wetu tuliojenga miaka mitano. Mheshimiwa Spika, uamuzi wao kutoka nje haukuzingatia sifa tulizozipata Zanzibar kutoka katika jumuiya ya kimataifa kwa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, uamuzi wao kutoka nje haukuzingatia maslahi ya Zanzibar.
Leo nimezungumza na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Ismail Jussa Ladhu kutoka chama cha Wananchi CUF, na kwanza nilitaka kufahamu kwa kitendo chao cha kutoka nje ya Baraza la Wawakilishi haoni kwamba wanaiweka njia panda serikali ya umoja wa kitaifa?
Kwanza niweke rekodi vizuri, mimi siku walipotoka sijakuwepo kwa sababu kwa muda mrefu kikao hichi nimekuwa sihudhurii kutokana na majukumu mengine, lakini niseme kama msemaji wa chama na pia mwakilishi kwamba kitendo hicho hakijaiweka shakani serikali ya umoja wa kitaifa, bali wanaoiweka shakani serikali ya umoja wa kitaifa ni viongozi wa CCM ambao bahati mbaya Dr. Shein amewaingiza katika serikali yake, ambao tangu mwanzo mwaka 2010 hawakuwa waumini wa serikali hiyo. Matendo kama haya ndio yapelekea wawakilishi wa CUF baada ya kuchoka kupeleka hoja hizi serikalini bila kupata majibu, wakaamua kuonyesha kuchukizwa kwao na kuamua kutoka ndani ya baraza la wawakilishi. Kwa hivyo serikali ya umoja wa kitaifa itaimarika kwa kuwekea nia safi na kufanya yale ambayo yalikusudiwa katika maridhiano, ambayo ni kujenga siasa za istaarabu na za amani na za heshimu demokrasia badala ya kufanya mambo ya kihuni mitaani ambayo yalishasahaulika katika Zanzibar yetu.
Lakini Bwana Jussa, inasemekana kilichowafanya kutoka si mada iliyokuwa mezani. Je, ni kweli?
Unajua, duniani, katika dunia ya kistaarabu, siku zote kitendo cha kugomea mjadala au kuonesha kukasirika kwa kutoka nje, Waingereza wanaita walkout, ni kitendo cha kistaarabu. Kwa hakika wale CUF walipaswa kupongezwa kwamba hakuamua kutumia nguvu kama wanavyofanya CCM kupiga watu maji, badala yake wakaamua kuonesha kutoridhishwa kwao na kuiambia dunia kwamba mambo haya yanaendelea Zanzibar kwa kutumia njia ya kistaarabu ya kutoka nje. Nadhani ingelikuwa jambo geni kabisa kama wangeamua kufanya jingine. Sasa hoja kama ilikuwa kwenye meza, hoja ile kwa mezani, ikiwa spika ameikubali. Spika wenyewe amebahati mbaya ni mkereketwa kuliko hata hao wana CCM wenyewe wakubwa. Amekuwa akitumia kiti chake kupindisha mijadala baraza la wawakilishi na kutokuruhusu mjadala wote wa maana ambao unaielemea CCM. Kwa hivyo amelinda zaidi maslahi ya CCM kuliko kulinda maslahi ya kiti chake cha spika ambacho ni kusimamia mijadala bila kuegemea upande wowote.
Na isingewezekana kusubiri labda na kueleza hoja kwa njia nyingine badala ya wajumbe kutoka barazani?
Hapana, hiyo hoja huko nyuma zilishapelekwa. Kwa mfano hoja ya Zana ID, yani vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, ambao ndio msingi wa kuandika daftari la kupiga kura, ilishapelekwa katika baraza la wawakilishi na mwakilishi wetu Mheshimiwa Hamad Masud Hamad, na CCM wakakataa kabisa kuipa nafasi. Lakini ndani ya serikali kwenyewe makamu wa kwanza wa rais ameshazungumza Dr. Shein zaidi ya mara tatu, alisafiri kwenda kumwona Rais Kikwete Dodoma, akaja akamwona Rais Kikwete Dar es Salaam. Yote zilikuwa ni miongoni mwa jitihada za kistaarabu za kutafuta ufumbuzi wa suala hili, lakini bahati mbaya wenzake wamekuwa hawaonekani kutaka kutoa ushirikiano, na badala yake inasikitisha kuwa Dr. Shein alipohutubia baraza ameegemea upande mmoja kwa kuwalaumu CUF bila kuwakemea CCM na uhuni wao wanaoendeleza nje ya mitaa ya Zanzibar na hata ndani ya baraza la wawakilishi.
Na kama ukiwa labda mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, nini sasa hatma ya serikali ya umoja wa kitaifa?
Serikali ya umoja wa kitaifa bado itaendelea kuwepo kwa sababu imeundwa kikatiba na katiba bado ipo na haiwezi kuondoka bila kurudi kwa wananchi wa Zanzibar.
Nadhani cha msingi kwetu sisi wanasiasa wa CCM na wa CUF na kwa jumla ni kuona kwamba ile dhana walioitaka Zanzibar inaimarishwa, si tu kwa kutoa maneno kinywani, lakini kuchukua vitendo vya kujenga kuaminiana kweli, kwa kutoa haki sawa kwa wananchi wote, na kusema haki, kulinda haki za kikatiba za kila mwananchi, kwa sababu haki ya kuandikishwa na kupiga kura, haki ya usalama wa mtu na maisha ya mtu ni haki za kikatiba. Inashangaza viongozi wa sisi mnapoamua kutumia katiba wanapotaka wao tu, lakini kuzivunja haki hizo zinapogusa raia. Kwa hivyo serikali ya umoja wa kitaifa itaimarika zaidi kwa tutaheshimiana katika haya, na mimi naamini serikali ya umoja wa kitaifa itaimarika zaidi baada ya uchaguzi mkuu pale CUF itapokuwa inaiongoza serikali hiyo kwa kufanya yale yaliyokusudiwa alipoletwa maridhiano mwaka 2009 na wananchi kupiga kura maoni 2010 kuleta mfumo huu mpya katika Zanzibar.